Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni mada mpya kabisa ambayo tunaileta kwenu, nayo huququ zaujaini, haki za mke na mume au haki za mume na mke. Almuslimu ya'tarifu bil adabi almutabadala baina zawji wa zawjatihi, Muislamu apaswa kutambua adabu ambazo zinashirikisha, zinabadilishana kati ya mume na mkewe. Wa hiya huququ kulli minhuma ala sahibihi, nazo ni haki ya kila mmoja miongoni mwao juu ya mwenziwe, mwenza wake. Na hilo ni kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja, wao kina mama wanazo haki juu yao za kufanyiwa kwa wema, na wanaume juu yao iko daraja zaidi. Suratul Baqara aya 228. Fahadhihi al-ayatu al-karimatu qad athbatat likulli min az-zawjayn huquqan ala sahibihi, basi aya hii tukufu kwa hakika imethibitisha kila mmoja miongoni mwa mke na mume haki zake juu ya mwenza wake. Wa khassati rajula bimazidi daraja li'tibarati khassa, ikamhusisha mwanamume kwa ziada ya daraja ambayo Uislamu sheria imempa mwanaume kwa sababu ya mazingatio hasa maalum ambayo tutayaleta huko mbeleni yaliyokuja ndani ya aya Suratu Nisa aya nambari 35. Wa kauli Rasuli sallallahu alaihi wasallam fi hijjatil wadaa, na kauli ya Mtume rehma na amani za Allah zimwendee katika hijjatil wadaa, hija ya kuaga. Hija hiyo Mtume alisema mambo mengi, aliweka sheria ya vitu vingi mbalimbali katika Uislamu au mambo mengi mbalimbali ndani ya Uislamu. Miongoni mwayo alisema Mtume, ala, jueni na mtanabahi, inna lakum ala nisaikum haqa, hakika nyie juu ya wake zenu ziko haki takiwa wafanyiwe hao. Walinisaikum alaikum haqa, na wake zenu juu yenu ziko haki za kuwafanyieni. Ghaira anna hadhihi alhuquqa ba'daha musharakun baina kulli min azawjaini wa ba'daha khasun bikulli minhuma ala hida, isipokuwa hakika ya hizi haki baadhi yake zinashirikisha, yani ziko kwa mwanaume na ziko kwa mwanamke, zina share, na baadhi yake ni maalum kwa kila mmoja peke yake, yani ziko haki zinamhusu tu mwanamume na zipo haki zinamhusu tu mwanamke. Nazo bimashiatillah tutakuleteeni zote kwa ufasaha na kwa uhakika. Tutaanza na haki zenye kushirikisha kwa wote wawili, mume na mke, insha Allah. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.